Kitu kingine ambacho kinamsumbua. Sema sasa hivi tu ambao changamoto tuliopo tunaona sasa ameanza kutoa milio ya ng'ombe. Kwanza mimi nilivyopata tu zile taarifa sikuamini, nilijua labda wananitania. Yaani nilishtuka sana. Yaani kuja kuamini karibia siku ya tatu, yani nafanya fanya hivi macho hadi mara mbili mbili. Ni kweli mdogo wangu huyu? Naona kama vile miujiza fulani hivi, lakini kumbe ni kweli. Kwa hiyo
Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mbele yako kuna brother ambaye ni kaka wa yule kijana ambaye amebadilika miguu ya kuwa ya ng'ombe na mkia, ambaye alitembea na mke wa mtu. Sasa tulishampata mwenye mke, sasa tumeamua tumtafute kaka wa muhusika mwenyewe. Habari yako brother?
Safi safi kabisa.
Brother, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Hospitality Moses.
Hospitality Moses.
Yes.
Brother, mdogo wako umemwona yupo katika hali ile?
Ndio, nimemuona.
Sasa labda ulivyomuona wewe ulijisikiaje labda kuambiwa kwamba kuna muhusika, kuna mtu ambaye amefanya tukio kitendo kama kile?
Kwanza nilivyozipata zile habari mimi kama mimi nilisikitika sana, kwa sababu hata mdogo wangu mwenyewe waga namuonya kila siku kwamba hichi kitu sio kizuri, usiwaga unafanya. Wake za watu sio wazuri, usiwaga unakuwa nao unawataka na nini. Waga nielewe, kwa nimeumia sana. Hata hivyo tupo kwenye process za kujua tunamsaidiaje ndugu yetu.
Labda wewe unakiri kwamba unahisi kwamba hajaonewa, kwamba kweli hicho kitendo kafanya, kweli katembea na mke wa mtu au?
Kwa tabia zake ni kweli waga anafanya, lakini kwenye adhabu ambayo amepata mimi naona ni kubwa mno. Yaani adhabu ni kubwa mno. Kwanza ni aibu hadi pale ambapo tunaishi sasa hivi, yani nyumba yetu imekuwa haieleweki, wanaita nyumba ya mang'ombe, yani haieleweki kabisa.
Na labda kabla ya tukio hili labda aliwahi kufumaniwa au yani aliwahi kufumaniwa na mke wa mtu kabla ya tukio hili?
Alishawahi kufumaniwa, hata hivyo ukimwangalia mgongoni huku utakuta kuna alama ya panga, alishawahi kukatwa pia. Tulipambana naye na nini, tulipambana naye kwa sababu yeye mara nyingi huwaga hana kazi, ni mvivu kufanya kazi. Kwa hiyo alifumaniwa, hata hivyo tulipambania si wenyewe kumtibu na nini mpaka akawa sawa. Kwa hiyo hivyo vitu huwaga anafanya, lakini kwa adhabu aliyoipata safari naona mimi ni kubwa sana, mimi naumia sana. Kwanza sio tu kuumia, hata kama yeye, lakini tatizo ni pale nyumbani, imekuwa ni aibu kubwa sana, yani imekuwa ni aibu kubwa sana.
Labda kipindi kabla ya tukio hili kutokea, mlivyokuwa mkimuonya yeye, majibu yake ilikuwaje? Kwamba alikuwa ana respond kama anapokea, kama anawakubali au alikuwa anawadharau?
Alikuwa anasema hivi, mwanamke ni mwanamke tu, hamna mwanamke si wa mtu sumu, hajawahi kusema. Anasema mwanamke ni mwanamke tu, hamna mke wa mtu, hamna mke wa nini. Tukawa tunamuonya na nini. Sasa mtu mzima hawezi kumtengenezea labda geti kwamba asitoke nje, hapana. Mwisho wa siku ndo haya aliyotokea ndo yametokea, na sisi kama familia tumepokea, tunafuatilia tu mbinu tuende kwa huyo mganga tukaongee naye, na namna ambaye atatusaidia tutamshukuru pia.
Labda muhusika ambaye labda mke ambaye ametembea naye na akafanya hivi, kwa sababu hashajisema mitandaoni kwamba huyo yule mke wake mlisha yahisi mahusiano yake, au ndo mmekuja kuyajua baada ya kwamba yamekuja kusemekana hivyo, au mlishamjua kama anatembea naye?
Sisi hatu, kwa sababu uwaga aje naye hapa nyumbani, kwa hiyo hatukuwahi kumuona. Ndio hii mara ya kwanza tumeona hivi baada ya kuwa amebadilika ndugu yetu, hali yake imekuwa kama ng'ombe, tukafuatilia tukaona kumbe ndio mwanamke, lakini kiukweli si kama familia ya mwanamke hatujawahi kumuona hata hapa nyumbani.
Labda hamjafanya kwa mpaka saa hizi hamjafanya jukumu lolote la kutaka kuwasiliana na mganga, au mmeshawasiliana naye au imekuwaje?
Kwa mganga si tumeona tu mitandaoni kwamba mganga anataka si tutafute 50,000 si tuende naye. Sasa hawa waganga bwana wanakupiga na mbinu nyingi. Anaweza kwambia uende na 50,000, lakini ukifika pale anakwambia mara anataka kuku mweupe, mara anataka ng'ombe, mara mbuzi. Kwa hiyo bado tunajipanga. Pesa sio tatizo, lakini vitu vingine ambavyo mganga atatuambia bado tunajipanga. Tutaenda.
Kwa hiyo mpaka saa hizi labda mkienda hiyo 50,000 kwamba inakuwepo au kwamba yani mpaka saa hizi 50,000 kama ndo yanatokea kwamba 50,000 ipo au ndo mpaka mjichange?
Kama familia, kwa sababu tumeshahangaika yani mpaka sasa hivi, maana tumeshahangaika, tumeshatumia gharama nyingi sana. Kwa hiyo 50,000 mpaka tujichange upya, lakini kwa sasa hivi mpaka tujichange upya haipo 50,000 kabisa.
Kwa hiyo kwa hilo tukio mlivyoliona ni ulipata na mshtuko au ilikuwaje? Kwa sababu mtu kubadilika kuwa katika hali ya ng'ombe sio kitu kilichozoeleka, na najua pengine ni mara yako ya kwanza kutokea na kimekutokea ndani ya familia. Labda ulijisikiaje baada ya kuona hivyo kwamba mdogo wako anakuwa katika hali hii?
Kwanza mimi nilivyopata tu zile taarifa sikuamini, nilijua labda wananitania. Yaani nilishtuka sana nilivyorudi nyumbani nikakuta hali kama ile, nilishtuka. Bado sikuamini, nikajua haya ndo macho yangu kweli. Sikuamini, lakini mwisho wa siku nimekaa, yani kuja kuamini karibia siku ya tatu, yani nafanya fanya hivi macho hadi mara mbili mbili. Ni kweli mdogo wangu huyu?
Naona kama vile miujiza fulani hivi, lakini kumbe ni kweli. Kwa hiyo nilishtuka, mwisho wa siku sasa bado naumia sana.
Kwa hiyo yeye ni hali ambayo analalamika kuumia au ni kwamba tukabadilika tu, lakini yupo katika hali ya kawaida, yani kiafya yuko hali ya kawaida, au kwamba kuna maumivu yote anayoyapata?
Kwenye hali yake ya afya nafikiri anasema tu kinamuuma kichwa, lakini vitu vingine vyote anasema hamna kitu kingine ambacho kinamsumbua. Sema sasa hivi tu ambao changamoto tuliopo tunaona sasa ameanza kutoa milio ya ng'ombe.
Na ameanza kutoa milio ya ng'ombe.
Ndiyo, ameanza kutoa milio ya ng'ombe, ndio kitu ambacho tunaona sasa. Alafu usiku utakuta mtu analia kama ng'ombe. Tunaona kabisa imeshakuwa kero na yani tunashindwa kuelewa hii aibu tunaipotezaje hii aibu.
Kwa hiyo na hivyo ndo mmeambiwa kwamba 50,000. Kwa hiyo sasa yani nyinyi mmechukulia, mnafikiria kwamba mtaenda lini kwa huyo mganga?
Muda wote hapa tunasubiri tu michango bado kidogo, ikishakamilika tunaenda. Ni muda wote tu tunaenda.
Kwa hiyo sasa yeye ni labda kwenye familia yenu mpo wangapi?
Kwenye familia yetu tupo watatu, kuna dada yetu mmoja yupo, mimi na yeye.
Ah, kwa hiyo ni mpo watatu tu.
E, tupo watatu.
Kwa hiyo na labda mama na baba wote wapo?
Ah, wote tulishawapoteza, hatunao tena. Kwa hiyo yeye maana yake uwaga anakaa kwenye ile nyumba ambayo waliacha wazazi wetu.
Kwa ndo ambako alikuwa anakaa mpaka saizi anakaa peke yake.
E, mpaka sasa hivi yupo peke yake pale.
Sasa inakuwaje uangalizi sasa kama anakuwa yupo peke yake na ameshapata madhara kama hayo, sasa inakuwaje uangalizi kwamba yupo peke yake?
Kwa sasa hivi pale kuna ndugu wa karibu ndo ambao wanamhudumia. Kwa hiyo nilipokuja mimi hapa sasa hivi nimekuja na mke wangu. Kwa hiyo mke wangu pia ndo anayemwangalia angalia kwa sasa hivi. Hali ilivyokuwa imebadilika, tulipata taarifa kutoka kwa nini balozi wa pale mtaani kwamba ndugu yenu anakuwa hivi na hivi, ndio taarifa tulipata kutoka huko. Lakini kwa sasa hivi uangalizi, kuna watu majirani na mimi pia nipo nimerudi na mke wangu, kwa hiyo mke wangu ndo anamwangalia pale.
Labda yani maneno ya majirani, labda wao wanasemaje semaje, yani katika hali hiyo, yani wao wanachozungumza hasa kikubwa wanamuonea huruma, wanamsimanga au inakuwaje?
Kwa sababu nafikiri alishakuwa ameshachafua chafua hadi pale mtaani, kwa hiyo wengi wanasema amekoma, amekoma, amekoma. Kwa hiyo wengi wanamsimanga, yani hamna mtu hata mmoja ambaye anamsemea mazuri. Wanaona kama vile amepata adhabu, watu wote wanafurahi pale mtaani, japo kuna watu wanajifanya wanasaidia, lakini kishingo upande, yani ni wanafiki tu kikweli, wanamsimanga sana.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe umeoa umesema?
E, mimi nimeshaoa.
Una familia, yani labda umebahatika kupata mtoto?
Yes, na watoto wawili sasa hivi.
Kwa hiyo sasa na kama akipona, yani mtampeleka wapi? Atabaki kuishi pale pale kwa sababu kama mtaani ndio hivyo wameshaongea sana na nini, atabaki pale pale au ataondoka?
Ah, kwa sasa hivi hadi mimi mwenyewe naogopa, ningesema labda niondoke naye, lakini sasa nitakuwa natembea na wake za watu, mimi mwenyewe kuna siku atakuja kutembea na shemeji yake huyo. Kwa hiyo
Kwa hiyo unaogopa kwamba atatembea na, lakini huyo si mke wake.
Amna, mimi naogopa pia kwa sababu unaweza kukuta siku anatembea na mke wangu, kwa hiyo hicho kitu pia naogopa. Sasa kuondoka naye pia naogopa. Kwa hiyo ambacho mimi akishakuwa vizuri, kwa sababu akili anazo timamu, labda sio kwamba anavyofanya hivi tu ana akili timamu, ana akili timamu. Akishapona, tukishamtibu, akishakuwa vizuri, nitamshauri tu apate mke aoe basi. Tutamchangia kama mahali posa na nini vyote tunamchangia.
Kwa hiyo unahisi labda kuoa ndo itakuwa suluhisho kwamba hatotembea tena na wake za watu. Wewe unahisi kwamba anatembea na wake za watu kwa sababu hajaoa?
E, nafikiri ni hicho kwa sababu uhuru nao ukiwa mwingi sana unahamasisha yani kuwa na wanawake wengine nje.
Kwamba anaweza akaoa pia akawa bado anafanya hivyo, huoni kwamba inaweza ikawa sio sababu kuto kuoa?
Ah, bora ikawa hivyo kwa sababu anaweza akiwa ameoa akitembea na mke wa mtu, ina maana akipata matatizo sana anapata matatizo yeye na mke wake. Ina maana si hatutahusika. Kwa mfano kama ile tatizo yeye amebadilika kuwa ng'ombe, hana msaada wowote, hana mtu wa kumpikia na kila kitu, sasa si ndo tunayehangaika. Lakini baadaye hata kama akija kuwa anatembea na mke wa mtu na yeye ana mke wake, ina maana atakuwa anahangaika wao na mke wake huko huko. Si tumeshachoka ile swala. Sema basi tu kwa sababu ni familia tunavumilia.
Kwa hiyo unahisi kuoa atakubali kwa sababu mpaka saizi hayo ni mawazo yako wewe. Je, wewe unahisi atakubali kuoa?
Sijaelewa, lakini kwa sasa hivi tulikuwa tumemuuliza hivi upo tayari sasa hivi kwa kuoa, labda ukikaa sasa, akasema ataoa. Sasa sijaelewa, labda akipona atapata tena kiburi kingine kwamba hataki kuoa, lakini mimi naamini kabisa ataoa.
Kwa hiyo sasa nahisi labda huyo mganga ambaye amefanya kitendo hiki anaweza akawa anaangalia video hii. Labda unaweza ukamwambia nini mganga ambaye au mtu ambaye amefanya hivi aliyechukuliwa mke wake?
Mimi naomba tu mganga tumwambie hivi, kama anaweza kumponyesha ndugu yetu amponyeshe, Mungu atambariki. Lakini kama anasubiri tufike, si tutaenda pale, tutaomba msamaha, tutafata masharti yake ili ndugu yetu apone. Cha msingi si tunataka ndugu yetu tu apone basi.
Mganga anajua popote ulipo unaiangalia video hii kupitia chaneli yako hii pendwa, kwa sababu tulifanya exclusive interview na wewe. Kwa ndugu yake Wa mtu ambaye amekufanyia matatizo anaomba umsamehe na anaomba arudi katika hali yake. Kama unaweza ukamsamehe kokote uliko, unaweza ukamsamehe, ila kama unataka wafike basi watafika. Lakini ndugu mpenda mfuatiliaji, nikukumbushe kwamba ufuatilie tukio hili mpaka mwisho, kwa sababu tutafanya process za kuwakutanisha hii familia na mtu ambaye amefanya kitendo hicho. Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ili usipitwe na issue hii nzima, tafadhali chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma.